E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wolper. Wolper bwana ameweza tena kuandika ujumbe mwingine. Wolper ameweza kuandika ujumbe mwingine, ametaja vigezo vya mwanaume ambaye sasa hivi anahitaji kuwa naye katika mahusiano. Taja vigezo vya mwanaume ambaye sasa hivi anahitaji kuwa naye katika mahusiano kwa sababu ndoa yake ndo hivyo. Charlie Rich Mitindo yuko zake China anaenjoy na warembo. Rich Mitindo yuko zake China anaenjoy na ex girlfriend wake ambaye Juma Lokole anakuambia ni tajiri, pesa ipo. Unaona bwana, yule ex wa kwake Rich Mitindo before hajamuoa hata Wolper, yule mwanamke aliyekuwa naye unaambiwa pesa ipo. Kwa hiyo Rich Mitindo bwana ameamua kurudi kule kwenye jimbo lake la zamani akatawale, akaendeleza utawala. Sasa Wolper bwana yuko hapa, nataka kuletea ujumbe wake wa kwanza. Ameweza kusema mnataka mtoto wa tatu ni mzae lini na ni mzae na nani? Mnichagulie jamani wa kuzaa naye. Nimeshapata ruksa kutoka kwa muhusika Rich Mitindo kwamba bwana anatafuta mwanaume wa kuzaa naye mtoto wake wa tatu na amepata ruksa hiyo kutoka kwa Rich Mitindo mwenyewe. Sasa Wolper bwana amekuja tena na kuandika hapo ujumbe mwingine, anasema kwamba baba namba tatu, yani baba wa mwanangu wa tatu, anasema kwamba msichague chague tu, nataka asiwe anajua Kiswahili vizuri, yani awe tu amtasha. Sema nitaweza kweli na hili gubu langu, wacha nijaribu. Anasema kwamba P ana wivu sana. Naona bwana. So huyu hapa akaja akasema kwamba huyo mdudu aliyeharibu ndoa ya mwenzake alaniwe yeye na uzao wake. Kwa sasa kwamba mama P, mbona unatupelekesha sasa? Yakaja akasema pia kwamba asijeelewa, mbona alielewa niambie. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona huwa unapenda sana kutaja P ya herufi ndogo. Naona unaanza maneno kwa herufi kubwa, lakini P unaiandika kwa herufi ndogo. Yakaja akasema sio kila tumbo likae wazi jamani, jiheshimu wewe. Kwa sasa kwamba my sister, usiwe na hasira, yani ndoa huwa inapitiwa na shetani sana, alafu baadaye inakaa sawa. Kwa hiyo unapaswa kusali sana na kumuombea mumeo kwa anasema kwani wewe una kibali juu yangu na Mungu anakusikiliza wewe, sio mchepuko. Anasema kwamba tunakupenda sana mwaya, lakini hapa alikuwa anamaanisha una kibali juu yangu au una kibali juu yake. Yakaja akasema kwamba ushakata ringi wewe, huna lolote wa kuzaa, huwa anafanya maamuzi kimya kimya. Anasema kwamba tunakuja kushtukia tayari ameshazaa, wala Rich hana time na wewe, hata uzae nje watoto 100. Anasema ni uwezo wako tu, yani hapo natuonesha vile stress zinakupelekesha. Yakaja akasema kwamba huyo kwa hiyo baba P mwendo kaumaliza, ila haya mapenzi jamani, ujue penzi lenu ndio lilikuwa lolimodo la penzi langu. Hapa sasa langu litatoboa kweli au ndo njia yetu moja? Sema kwamba kila penzi litaonja umauti, sio? Yakaja akasema guys, mbona mimi naogopa leba, ndo maana sichukui mimba, inakuwaje? Labda Wolper anaenda leba kila siku au mfumo umebadilika tena, leba hakuumi tena? Hebu niambieni jamani. Anasema kwamba na mimi nishike mimba. Yakaja akasema siku hizi dada, leba ni unachagua usukume kwa uchungu au ukatwe kidogo tu, milioni 1 au 2, na kuzaa sio bure. Kuna kuzaa kawaida kwa 300,000 na kwa 500,000 hadi 7, lakini maumivu yako pale pale tu. Kisu kinawaisha chapu tu, lakini maumivu ndani ya siku 7 kwisha. Akaja akasema mpaka hapo umeshanitisha tena kisu. Nasema we, anasema kuzaa mimi ngoja kwanza nifikirie. Kwa sababu kwamba mimi naogopa kuzaa kama nini sijui aise. Nina mtoto wa miaka 9, nikiwaza leba nasema haitakaa ijirudie kamwe. Akaja akasema pia kwamba tumia muosho kusafisha nyota na kutoa mikosi. Kuna watu wakikutana na mtu sex mara moja tu basi yule mtu anakata mahusiano na kujiangalia hana kasoro. Jamani huyo wake matangazo haya. Yakaja akasema pia kwamba du, Anasema P number 3, anasema nipo spidi ndio, lakini kama upo moto zaidi Mama P mwenzangu. Anasema kwamba P3, yani P number 3, kwa sababu watoto wa Wolper ni maPP. Kuna Priska na Pasco. So huyu hapa anasema kwamba nipo spidi ndio, lakini mbona kama upo moto zaidi Mama P. Anasema kwamba yani miaka 3 watoto watatu, wakati mwenzio miaka 3 bado na mbwela mbwela na P square. Anasema kwamba nipe siri ya mafanikio. So huyu hapa yeye anasema miaka 3 Wolper anafukuzia mtoto wa tatu, lakini huyu hapa yeye anasema kwamba miaka mitatu yuko na P square, yani yuko na maP wawili. Yakaja akasema pia kwamba wakomeshe Mama P. Anasema hapo nyuma washakuitaga wewe tasa, sasa sijui wameficha wapi sura zao. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mimi sidhani kama dada wangu yuko bila Baba P, ni muongo huyo. Yakaja akasema kwamba tupumzishe dada, ila mimba hii itakuwa ya nani? Cause baby daddy ana miezi 6 yupo China. Akaja akasema pia kwamba alafu siku hizi bwana mambo yamebadilika sana. Anasema kwamba huna japo kale kamvuto kako kadogo ulikokuwa nako. Anasema kwamba siku hizi umekaa kichaga zaidi. Anasema kwamba na Karini kabinti kako kamekaa kichaga na unavokavarishaga sasa du. Lakini anasema kwamba bado na kale kabinti kako pia kamekaa kichaga. Na unavokavarishaga sasa du. Kwa sababu kwamba yule dogo ni mpole sana. Kama kamshindwa basi huwezi pata mwanaume wa kutulia naye. Punguza gubu. Anasema kwamba hiki kidada jamani ni kizuri sana, ila ndo hivyo gubu ni jingi.